Wapi? Mama vipi? Ile wapi?
Wewe baadaye Kuna msemaji wa CAF.
Eh. Niambie.
Semaji la dunia Haji Manara akutana na afisa habari wa Yanga Ally Kamwe hapa makao makuu ya Yanga Jangwani jijini Dar es Salaam. Leo hii Haji Manara ametembelea kwa mara ya kwanza jengo la Yanga tangu lifanyiwe ukarabati. Pia amepata fursa ya kuzungumza na wazee wa Yanga. Sasa hii ni post ambayo Manara TV wameweza kuipost kupitia ukurasa wao wa Instagram. Mimi kama kawaida yangu kupita kwenye comment za mashabiki kuweza kujua ni kipi ambacho wameweza kukizungumza kuhusiana na hii video ambayo imeweza kupostiwa na Yanga ikimuonyesha Haji Manara pamoja na Ally Kamwe. Huyu anaitwa Alex Katagala anasema kiukweli mimi ni Yanga ila Ally Kamwe hana furaha na ujio wa Manara. Lakini pia hii comment imeweza kube replied na baadhi ya comment za watu wakijibu kwamba huyu anaitwa Luchemba na Scott TZ anasema kabisa. Huyu anaitwa Amri Omi anasema mwanangu, umeona hiyo jamaa sio kawaida kabisa. Siku zote Ally Kamwe mtu wa kushupalia watu, lakini hapa hata kusalimiana tu unaona kabidi kujionyesha tu kama ana furaha, lakini sisi tunayomuona kwenye hiyo video anaonekana hana furaha. Huyu anaitwa Alex anasema kweli bro, ila hata mimi Manara simpendi. Ally Kamwe anajikaza tu asionekane mbaya, ila hapendi sana. Huyu anaitwa Amriome anasema kabisa mzee, hapo anajua hatakuwa na maneno tena, maana press zote atazichukua Manara. Uongeaji wa kutamba wote utakuwa wa Manara. Ally anajua kabisa anaenda kuzimwa. Umeona bana. Huyu anaitwa Ramadhani anasema lakini when it comes kwenye kuongea, Manara ana dunia yake katika wasemaji wote Tanzania. Kukera maneno mabovu, Ally Kamwe avumilie tu, akae pembeni kidogo. Huyu anaitwa Anelo anasema umeona hadi sura imebadilika. Shedi underscore TZ anasema ila Mungu angekuwa anafungua moyo wa Ally Kamwe, yani hapo anasema mengi sana moyoni, basi tu moyo kichaka. Huyu anaitwa Omari Kayombo anasema mbona Kamwe kanywea hivyo mdogo wangu, cha msingi ni ugari, mengine yataenda yenyewe kaka. Huyu anaitwa Arusha anasema Kamwe creativity yake iko juu sana kuliko Haji Manara, sijui mnalielewa hilo. Huyu anaitwa Landare anasema makoro sasa wanavyousemea moyo wa Ally Kamwe utadhani wana uhakika na wanachokiongea. Huyu anaitwa Khan Ridhwan anasema namuona kama kapoa vile kumuona Manara, sijui nafikiria nini kichwani kwangu. Huyu anaitwa Ezra anasema facial expression ya kama unaongea mengi sana moyoni. Huyu anaitwa Rehema anasema Kamwe mbona kasawajika uso hivyo, kika na emoji za kucheka. Huyu anaitwa Malen Chant anasema Ally hana furaha, uliona wapi nyumba moja wanaume watatu mwanamke mmoja, just imagine. Bongo Trending Habari anasema kuna mtu hana raha kabisa, kika na emoji za kucheka. Huyu anaitwa Juchi underscore Enzi Majipsam anasema kweli Mungu hamfichi mnafiki ese, mwangalie Ally Kamwe kameza mate nusu lita. Utajua ujue hiyo Yanga ndiyo timu ya wapigaji, kila mtu anataka pesa. Umeona bana. Hizi ni baadhi ya comments. Naona comment nyingi zimemwelemea sana Ally Kamwe na sio Haji Manara, kutokana na ujio wa Haji Manara kuonekana kwamba Ally Kamwe ameweza kuwa down kidogo. Umeona bana. Huyu anaitwa Dean underscore Chikale anasema vipi kafanikiwa kuongeza na mzee Magoma kuongea na mzee Magoma kweli? Kamwe Kazuga anaongea na simu lakini anaumia sana moyoni. Huyu anaitwa Benson Mzirai anasema Ally alisahau kukata simu akaificha haraka, kwa nini? Huyu anaitwa Everlast anasema na anavyopenda kuwa kiongozi huyu soon wanambana. Umeona? Hizi ni baadhi ya comment ambazo zinapatikana kwenye page ya Manara TV. Tunaendelea kusoma comment mpaka tufikie tamati yetu. Huyu anaitwa William Mtabwira anasema mbona mwamba hana furaha kabisa, sema nini, pigeni kazi tu. Umeona? Bando TZ anasema Ally Kamwe is typing and delete. Mbona kaka Kaka mdogo kama kanuna hivi. Umeona? Lari anasema Ally kamwe analysis, Ally kamwe hana furaha kabisa. Umeona bana. Shembandia anasema mbona kama Kamwe kanuna. Umeona? Young Sides anasema mnafiki anajipendekeza sana, hatukutaki upewe cheo chochote, acha shobo na Ally kamwe wetu. Umeona bana. Huyu anaitwa Ali Bakari anasema Kamwe kaponzwa na mdomo. Umeona. Steam anasema Ally kamwe amepigwa shoti ya umeme, katulia kama sio yeye. Huyu si ndo msemaji wetu huyu. Umeona bana. Huyu anaitwa Ashraf anasema Kamwe usiogope mzee, tupo nawe paka ufe. Umeona bana. Sam Dade anasema Manara hana chake hapo, sisi tumesimama na Kamwe, semaji la CAF. Umeona bana. Huyu anaitwa Mwenda wa Chake anasema all Ali anatia huruma sana, just imagine anazuga kupokea simu, labda ongei na mtu hapo. Umeona. Huyu anaitwa Daddy Zom anasema huyu jamaa anakuja kuigawa idara kabisa, na haitofika muda tutakuja kuona madhara ya huyu jamaa. Umeona, bora tuachie Ally kamwe. Anaitwa Dalali underscore Ubungo anasema Kamwe anafanya kama anaongea na simu, lakini wapi, mwenye mji wake ameshafika. Huyu anaitwa Mawenzi anasema mliosoma psychology muwatafsirie wengine mlichoona kwa Ali. Sijui. Huyu anaitwa Viki anasema kuna mtu kama hana raha kabisa hapo kumuona Bugatti. Huyu anaitwa Jason anasema Haji hajarudi, muda wake umekwisha. Haji anasubiri huruma ya management ya Yanga. Ally kamwe ana mkataba, kumbuka. Kama Haji anarejeshwa atakuwa chini ya Ally kamwe, hataki asepe tu. Umeona bana. Huyu anaitwa Isa anasema Kamwe hana raha maskini, ampokee tupige kazi, ila nina imani na Engineer Hersi anaweza kuwaweka sawa. Umeona? Mr underscore Suzuki anasema kwani Prince Clatous Ki Pacome hapo alikuwa anaongea na simu au alikuwa anazuga? Umeona bana. Huyu anaitwa Martha anasema Kamwe mbona hana furaha kabisa. Anaitwa Rose anasema shida ya Manara anapenda aonekane yeye tu, anapenda misifa kweli huyu jamaa. Yaani amwache Kamwe aendelee na kazi ya usemaji kama kawaida, yeye atafutiwe kitengo kingine. Lakini huyu si yuko kwa GSM akapiga kazi huko kwenye idara nyingine, wamwachie Ally kamwe kazi aiendeleze. Umeona. Huyu anaitwa Asha Ali anasema alivyogeuka Ally kamwe akamng'onga kisogo Haji Manara. Umeona. Hizi ni baadhi ya comment ambazo zinapatikana kwenye official page ya Manara TV. Ukitaka kuziona zote utaenda pale, utacheki, utasoma kwa baadhi ya mashabiki kitu ambacho wameweza kukizungumza. Sina mengi zaidi ya kukwambia tu. Mimi naitwa PD Gwai and bye bye.